Akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtabakari Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtabakari wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanilia kutoka ardhi. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Mpendwa, siku ya leo nimetamani kusoma sehemu hiyo na kuirudia tena kama tulivyosikia kwa wale ambao tulipata nafasi ya kushiriki misa, ili kwa pamoja tuweze kuzungumza na kufundishana kinachozungumzwa katika neno hilo la leo. Yesu, neno hili la leo linatueleza kuhusu dhambi ya husuda au naweza kusema wivu unaopelekea kuwa na husuda. Kosa la kwanza la mauaji katika maandiko matakatifu lilitokana na wivu, na hiki ni kilema kikubwa ambacho katika maisha yetu ya Kikristo, haijalishi tuko katika hali gani, lazima kupambana nacho, kwa sababu madhara yake ni makubwa mno kuliko vile ambavyo tunaweza kufikiri madhara ya wivu. Sasa tunasoma katika katekisimu ya Kanisa Katoliki ili tujifunze kanisa linatufundisha nini kuhusiana na dhambi hii ya husuda au wivu. Katekisimu ya Kanisa Katoliki nambari 2538 mpaka 2540 inatueleza kuhusiana na husuda. Mara nyingi tunasema wivu, lakini Kiswahili sahihi envy inaitwa husuda. Jealousy ni wivu, ila envy ni husuda. Sasa husuda ni nini? Nasema husuda ni dhambi kubwa, ni dhambi kubwa. Inaonesha uchungu kwa kuona mali za mwingine na tamaa isiyo na kiasi ya kujipatia mali hizo hata bila haki. Husuda inapomtakia maovu makubwa jirani ni dhambi ya mauti. Mtakatifu Agustino aliona katika husuda dhambi ya kishetani ya hali ya juu. Sikiliza tena, nasema wivu ni dhambi ya kishetani ya hali ya juu, kwa sababu anasema kutoka husuda huzaliwa chuki, masengenyo, masingizio na furaha ya bahati mbaya ya jirani na uchungu unaosababishwa na ustawi wa mwingine. Tukirudi katika somo letu la leo, Mungu katika watoto hao wawili Kaini na Habili, tunaambiwa Habili alikuwa mchunga kondoo, Kaini alikuwa mkulima ardhi. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa na karama yake na kipaji chake ambacho Mungu alimjalia. Huyu mfugaji, huyu mkulima. Na katika maisha yetu lazima kutambua kwamba hatufanani, tunatofautiana. Kila mmoja Mungu amemjalia kitu tofauti na mwingine. Hata kama mmezaliwa pamoja, hata kama ni mapacha wa kufanana, bado ndani ya kila mmoja kuna kitu cha tofauti. Kwa hiyo sharti la kwanza, lazima kukubali utofauti wa kila mmoja. Makusudi makubwa kabisa ya Mungu. Na tunaambiwa Kaini anatolea sadaka yake kwa Mungu na anaitoa sadaka iliyo njema kwa sababu ya moyo wake, akitambua anataka kutoa shukrani.
Lakini tunaambiwa Mungu anapobariki, badala ya Kaini kumuuliza ndugu yake umefanyaje sadaka yako ikapokeleka, anapata uchungu moyoni. Uchungu moyoni. Kama ambavyo katika maisha yetu unapomuona mwenzako amefanya jambo jema, swali la kujiuliza ni mwepesi wa kupongeza au ninaumia maumivu ya ndani, wakati mwingine ninacheka kwa nje kwa sababu ya mafanikio ya ndugu yangu. Maneno ya Mtakatifu Agustino anasema ikiwa tuna husuda wa namna hiyo, anasema hiyo ni dhambi ya kishetani. Tena anasema ya hali ya juu, na hii inaweza kumkumba yoyote yule, na hata wakati mwingine hata ndani ya familia, ndani ya ndoa, ndani ya kanisa, ndani ya wanakanisa, unaweza haijalishi uko katika kiwango gani cha kiroho. Mwovu anaweza kutumia nafasi hiyo, dhambi hii ya husuda, dhambi hii ya wivu unaoleta uchungu moyoni. Baadaye tutaona namna ya kushinda dhambi hii na hali hii mbaya, ili basi tuepuke mitego hiyo ya yule mwovu katika dhambi hii ya wivu. Tunaweza tukapitia katika maandiko matakatifu, lakini tumalizie katika katekisimu ya kanisa inaposema nambari 2540 inasema husuda huwakilisha moja ya sura za uchungu na kwa hiyo kukataa mapendo. Anasema mbatizo atapambana na husuda kwa njia ya wema. Mara nyingi sana husuda au wivu husababishwa na kiburi. Na hivyo mbatizwa ajitahidi kuishi kwa unyenyekevu. Katika maandiko matakatifu tunasoma watu wengi ambao waliathirika na dhambi ya wivu. Hata Mwokozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo walimwonea wivu waandishi na Mafarisayo, na ndio maana walimtenda vile walivyomtenda. Tukiangalia maisha ya Yusufu kwenye kitabu cha Mwanzo tunasikia kwamba kwa vile alikuwa ni mtoto wa mwisho baba yake, wa uzeeni wa baba yake, alipendwa sana na baba yake. Na alipewa koti, tunaambiwa koti la rangi. Koti la rangi. Ndugu zake hawakumpenda kwa sababu tu ya mapendo baba alionyesha kwake. Tunaweza vile vile tukajifunza kwamba kwa sababu ya ni vizuri wakati mwingine kuwa makini na makoti ya rangi. Pale unapokuwa unakuwa na vipaji vingi, ni rahisi ku attract au kuita husuda. Maanake mtu hujiuliza, huyu amewezaje? Inakuwaje anaweza hiki na hiki na mimi siwezi? Ndugu zake wakamtenda waliomtenda. Tunafahamu historia nzima ya Yusufu. Tuangalie Isaka. Yeye tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 26. Inasema aya 12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hawa Wafilisti wakamuhusudu, wakamuonea wivu. Na matokeo ya wivu wao, hata kile kizuri kilichofanyika, tunaambiwa wakafukia hata visima vya maji. Mwenye wivu ni yule anasema yuko tayari kukosa, anasema tukose wote. Mwenye wivu au mwenye husuda ni muharibifu, ni muharibifu. Na ndio maana ni dhambi mbaya ya yule mwovu kuharibu. Unaona katika aya 15 tunaambiwa, na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahim babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Na huenda hata maji hayo yalikuwa yanawasaidia wao wenyewe. Mwalimu wangu wa maadili shuleni alizoea kutuambia kwamba katika dhambi ya kipumbavu, wivu au husuda ni dhambi ya kipumbavu. Alisema hivyo kwa sababu dhambi zingine zote, walau yule anayetenda dhambi kuna kitu fulani anakipata. Mwizi atapata kitu, walau amepata kitu, lakini ni dhambi, lakini amepata kitu. Na dhambi zingine. Lakini wivu haupati chochote. Zaidi unaona unapata uchungu kwa kufanikiwa kwa mwingine. Akasema ni dhambi mbaya kwa sababu zaidi inakuathiri wewe, unaona uchungu. Na Kaini anaona uchungu. Ndio maana inatuambia kwamba uchungu wake ukampelekea hasira, hasira iliyompelekea akamuua ndugu yake. Kwa lazima tuiangalie vizuri, tumwangalie mwovu.
Na kila mmoja nijiulize, ujiulize kwamba hivi labda rafiki yangu, kwa mfano niwape mfano, ukasikia rafiki yako anakuambia labda mwezi ujao nitakwenda likizo yangu labda ng'ambo, labda nakwenda nchi za nje, na labda ni mahali ambapo wewe ulitamani kwenda. Unajisikiaje kwa wakati huo? Unafurahi kwa sababu amekwambia amepata nafasi hiyo anakwenda? Au ni mtu ambaye ndani mwako unaona uchungu na unatamani asiende au asifanikiwe au asifanikishe, au wewe ungeenda kuliko yeye? Hiyo ni dhambi ya husuda. Sasa wivu tumesikia unaleta mambo mengi mabaya. Na hayo ndiyo tunayomwomba Mungu tuepukane nayo, tuepukane nayo. Nimesema haijalishi uko wapi, katika hali gani, nyazifa gani, hali yako ya kiroho ikoje, mwovu anaweza kukushambulia katika nyanja hiyo ya husuda, envy. Wakati mwingine tunasema wivu wa kimaendeleo, wivu mzuri. Lakini tusipokuwa makini, wivu unapelekea kwenye husuda. Na hii husuda ndiyo ambayo inayozungumzwa katika maandiko matakatifu, inayozungumzwa katika mafundisho ya kanisa kwamba huu ni mlango mbaya mbaya unaofungua mambo mengi. Nimesikia katika Injili ya Luka ile sura ya 15, kisa cha mwana mpotevu. Kaka yake huyu mwana mpotevu, kwa sababu aliporudi, badala ya kufurahia kwamba mdogo wake alikuwa amepotea amerudi, anaingiwa na husuda kwa sababu ya sherehe baba yake aliyomfanyia. Hawa ni ndugu. Lakini unaona hakufurahia ndugu yake kufanikiwa hivyo. Wangapi katika maisha ya sasa wanaogopa hata kujenga kijijini kwao, wanaogopa hata kuonekana wako na vitu, kwa sababu tu wanaogopa watu wanaweza kuingia wivu ukapelekea wao kutendewa yaliyo mabaya. Hata wengine hawafurahii, labda wanakuona una afya njema, una furaha. Kuna mtu mwingine tu anasema kwa nini unafurahi? Kwa nini unacheka? Ni kama angetamani labda utembee katika sura ya mazishi ukinuna. Mara nyingi naambia watu wengine, ukimwona mtu mwenye husuda anakuhoji, anatamani asikie habari mbaya, basi mpe habari mbaya. Kuna mtu mwingine anafurahi kusikia hauendelei vyema. Hiyo ndio furaha yake. Huyo ni mtu mwenye husuda. Anafurahi kusikia matatizo yako tu. Hafurahii habari yako njema. Ukiona mtu wa namna hiyo, basi mpe kile ambacho anafurahia. Anafurahia. Akikuuliza labda habari yako, ukimwambia mbaya sana, kwake walau anafurahi kwamba mambo hayaendi vizuri. Hiyo ni dhambi mbaya ya husuda. Sasa tunafahamu katika ulimwengu wetu, katika dunia, maasi mengi, vita tunavyopigana, unaweza ukakuta chanzo chake ni husuda. Nimesema hata katika kanisa, baina ya waumini, unaweza kwenda mahali ukashangaa, mahali fulani walinishirikisha wanatamani kutolea chombo cha usafiri katika kama huduma. Mmoja katika shirika anasema mimi natamani jambo hili lisaidie mahali pengine, lakini kuna wengine wanasema hapana, hicho ni cha kwetu, hatuwezi kuwashirikisha wengine. Sasa hiyo sio choyo, lakini ni wivu ambao hata kile ambacho hakikusaidii wewe hautaki hata kimsaidie mwingine. Hautaki hata kimsaidie mwingine. Hata wachungaji, sisi makuhani, naweza kuwa na husuda kati yetu, kutokuona labda huyu mwenzangu anayo talanta hii, mimi na talanta hii, tunajenga nyumba moja. Husuda ikaingia hapo. Wafuasi wa Yesu, wanafunzi wa Yesu, mitume hawa walipomwona mtu anatoa pepo, walimkataza. Akisema huyu hafuatani nasi, tumzuie. Na Yesu anamwambia mwache, aliye kati yetu hayupo kinyume chetu. Huyu anayesema kwa jina langu hayupo kinyume chetu, mwache. Sasa wakati mwingine mwenye wivu hujiona kwamba bila yeye mambo hayaendi, anatamani awe na hicho kitu peke yake, mwingine asikipate. Na ndio maana unaona katika ulimwengu wa fashion, kila siku kinatoka kitu kipya, kwa sababu kuna watu wanatamani wawe na hicho kitu peke yao. Aliye na wivu hataki mwingine awe nacho, anatamani kiwe ni cha kwake peke yake, natamani niwe mimi tu. Musa alipokuwa anakaribia kumaliza maisha yake, na Mungu akamwambia achague wazee 70 waweze Waisraeli waweze kumsaidia kazi ili sehemu ya roho yake wapewe.
Wapo ambao hawakuwepo katika hema la mkutano, tunasoma na wakapata ile roho sehemu nyingine, lakini Miriamu akaenda kuwakataza, anasema hawa hawakuwepo na sisi. Musa anasema ningetamani watu wote hao watabiri, kwa sababu asina wivu utamani kazi hiyo ifanyike na wengi. Ndio maana hata Bwana wetu Yesu Kristo aliacha ile kazi iendelee kwa wengine, akagawa ule ukuhani wake kwa wanafunzi wake. Lazima tumuombe Mwenyezi Mungu katika kilema hiki kikubwa kabisa ambacho kinazuia. Unaweza kujikuta hata ndani ya familia, ndani ya ndoa kuna mapigano, kuna huyu anataka kusema hichi ni changu, au hata mwingine kumzuia mwenzake kufanya jambo fulani au kutokufurahia. Jiulize, mimi ni mwepesi wa kupongeza, ni mwepesi wa kupongeza mambo na mafanikio ya watu, ni mwepesi wa kumwambia Mungu, mtu umefanya vizuri, umefanya vyema, hongera, hongera. Au tunaona kama ni wajibu wa watu kufanya kile wanachofanya. Hatuwashukuru watu, hatuwasifu watu. Ukiona wewe ni mgumu sana katika kusifu, basi ujue dhambi ya husuda inakunyemelea. Dhambi ya husuda inakunyemelea. Hatusemi uwe chawa basi, chawa yule ambaye unapongeza pale ambapo hapahitaji pongezi. Lakini vile vile kuishinda dhambi hii ya wivu, lazima vile vile kuwa mtu wa kupongeza. Kupongeza. Mwambie mwenzangu, umefanya vizuri, umefanya vyema, umependeza. Sasa wakati mwingine mwenye husuda lazima aweke kasoro. Mara nyingi tunapomwambia mtu, anasema umevaa vizuri lakini unaongezea hapo, unaongezea hapo. Hawezi kusema moja ikawa moja ikatosha, lazima kuweka kasoro fulani. Ukiona una rafiki au una mtu wa karibu wako namna hiyo ambaye si mwepesi wa kufurahia mafanikio yako, tambua unatembea na mtu mwenye husuda, na usipokuwa makini husuda ile inaweza kujenga uchungu ndani mwake, baadaye chuki, baadaye hasira. Ndio maana unaweza kukuta marafiki wa karibu kabisa wanakuja kuwa maadui kabisa kwa sababu ya kumruhusu huyu mwovu aingie katika hali hiyo na dhambi hiyo ya husuda. Labda kwa mfano tunapokutana kila wakati kusali na kusoma Biblia wakati mwingine, au tunaposali rozari, naona mara nyingi hata siwaambii kwamba labda mchangie basi, kwa sababu ninaelewa ndani mwangu kwamba mwovu anaweza kupenya hapo. Wengine wakasema labda padre anafanya kipindi hiki kwa sababu anatafuta pesa, na kazi hiyo njema ikaharibika, kazi hii njema ikaharibika kwa sababu hiyo. Ndio maana nasema yoyote yule ambaye anaweza akifikiri kwamba huduma hii ya padri katika mtandao inamgusa maisha yake, yeye mwenyewe atakavyoona, lakini hautanisikia hata mara moja nikisema basi mchangie huduma hii, kwa sababu najua mazuri yake ni mengi kuliko sadaka au shukrani yenu. Yanayo kama kuna mtu anafaidika, anasaidika, yeye mwenyewe anajua nitamshukuru Mungu vipi au nitamshukuru padri vipi. Kwa sababu mwovu anaweza kupenya hapo na karibu ile kazi njema, kama ambavyo tumesikia katika hilo jambo la Isaka. Wafilisti kwa sababu ya husuda wanafunika visima ambavyo vilikuwa vinawasaidia wao wenyewe. Vinawasaidia wao wenyewe. Sasa tuangalie tutawezaje basi kuishinda dhambi hii ya wivu. Tiba yake ni nini? Tiba yake ya kwanza ni upendo. Ni upendo. Kuwapenda watu vile walivyo. Tunamsema kwa sababu mtu anakuambia nimekupenda bure. Nimekupenda bure. Kwa sababu wivu au husuda ilizaliwa palipo na chuki, na itatibiwa pale palipo na mapendo na mapendo ya kweli. Mtume Paulo katika waraka wa kwanza wa Korinto anasema hivi kwamba upendo hausudu. Upendo hausudu. Hata mara moja yule unayempenda huwezi kuona uchungu kwa ajili ya maendeleo yake au mafanikio yake. Ukiona yoyote ambaye unaona uchungu kwa sababu ya hatua anayopiga kwenye maisha na unapata shida, tambua kabisa kwamba sijampenda huyu mtu. Hivyo lazima tumvae Kristo katika kuzuia na kuilinda dhambi hii. Jambo la pili, kushinda wivu, lazima kutambua kwamba tuko tofauti na kuthamini utofauti wetu. Kama tunavyosema vidole hivi vitano havilingani, vile vile hatuwezi kulingana, hatuwezi kufanana. Siwezi kuwa kama kuhani mwingine, japo sote tunashare ukuhani mmoja wa Yesu. Huwezi kuwa kama fulani. Tunatofautiana namna yetu ya kutenda, namna yetu ya kuongea, namna yetu ya kila kitu. Na Mungu ameweka hivyo. Naweza kusema kwamba our God is the God of variety. Mungu anapenda tofauti, tofauti. Ndio maana unaona kuna mimea, kuna wanyama wa kila aina na mambo mbalimbali mbalimbali, ili tufurahie utofauti wetu, tutajirishane kwa utofauti wetu. Hata mahali panapofanana panaboa, panaboa. Ukijikuta hapo nyumbani wote mnafanana, kuna mwingine anaongea sana, mwingine haongei, kuna mwingine yuko hivi, mwingine ni mchangamfu, mwingine ni mpole. Kuna utofauti, na huo utofauti ndio utajiri wetu. Lazima kubeba utofauti wetu. Hatuwezi kufuatana tu kama kondoo. Utofauti wetu, kila mmoja yuko tofauti. Tunaosali hapa na kukutana, najua tuko tofauti. Ndio maana unaona hata katika sala, najua na makundi tofauti, watu wenye mahitaji tofauti wa kila aina. Unasema kama leo sio zamu yangu, kesho itakuwa zamu yangu. Kama leo labda padre hakuongea linalo nisibu, labda kesho itaongea linalo nisibu. Lakini hatuwezi kuongelea labda jambo moja kila siku. Utofauti, kutambua kwamba tu tofauti, hiyo vile vile ni tiba dhidi ya husuda, tiba dhidi ya wivu. Hapa wazazi katika vipindi hivi kutambua hata watoto Mungu aliyokupatia wako tofauti. Ukitaka wote wawe sawa, uwafananishe, usitambue utofauti wao, unaweza ukapanda husuda kwa watoto wao. Wakaona mbona mama au baba anampendelea fulani, au kwa nini hivi? Wakaona utofauti, tunatofautiana. Lakini tiba nyingine ya husuda, wivu uliopindukia ni kutosheka na kuwa mtu wa shukrani. Kuwa mtu wa shukrani. Nasema mwenye wivu hatosheki, hatosheki, hatosheki. Daima utamani, hata utamani kile cha mwingine. Hatosheki. Kwa mfano, tunaweza tukaangalia habari za Herode anaposikia Yesu amezaliwa, mfalme huyu amezaliwa. Unajiuliza kwa nini Herode anafikiria kumuua Yesu katika utoto wake mdogo kabisa, ambaye hata paka Yesu atakapokuwa mtu mzima Herode angekuwa ameshakufa zamani. Kwa nini awe na wivu wa huyu mtoto mdogo ambaye kwake si kitu kwa wakati huu? Ndio maana wivu hautegemei tu, unasema si kwa sababu nina mali au nini. Wivu unaweza ukawa na kila kitu lakini bado ukawa na husuda. Unaweza kuwa ni tajiri lakini bado ukamuonea husuda masikini mdogo kabisa. Mdogo kabisa. Unaweza kuangalia kwa mfano wa Sauli na Daudi. Sauli alikuwa mfalme, Daudi alikuwa ni mtoto mdogo tu. Lakini tunaambiwa alipomuua Goliati na kina mama walipomsifu Daudi ameua makumi elfu, Sauli akaingiwa na wivu ndani mwake. Kumbuka ni mfalme, kumbuka Daudi ni mtoto mdogo kabisa, kijana labda miaka 17. Ikamchukua zaidi ya miaka 20 kukimbia na huko na huko mpaka alipokuja Sauli kufa na Daudi kuwa mfalme. Kwa hiyo lazima kujifunza kutosheka na kuridhika na ulicho nacho. Ulicho nacho. Na mtu mwingine, wewe ni bosi katika kampuni, lakini basi tu mfanyakazi wako unamuonea husuda. Uko tayari kufisha jina lake kwa sababu tu unataka ubaki peke yako. Unataka ubaki peke yako. Wakati mwingine katika tabia zetu tulizo nazo, tabia zetu. Ukiona una labda ile tabia ya kutamani uwe peke yako kwenye kila kitu. Tambua roho ya wivu, roho ya husuda inakunyemelea na uipinge, maana ikiendelea namna hiyo utapata shida. Utapata shida. Labda tuko na kina mama hapa wengi. Unaweza kuwa umenunua nguo yako nzuri, wakati ulipoenda dukani kuiangalia ukaipenda. Lakini labda ulipoivaa, ulipotoka ukakuta mtu masikini kabisa ameivaa, unajisikiaje? Je, ile thamani ya nguo yako inapotea tena? Unatamani urudi nyumbani na kubadilisha? Au mtindo wa nywele umeona sasa huu nimesuka ni kwa kwangu tu peke yangu. Unakwenda unakuta mwingine tena amesuka kama wewe. Unapoteza furaha yako. Ukiona hali hiyo, ujue husuda inakunyemelea. Na tusisikilize mafundisho haya ukasema mafundisho haya yanahusu fulani. Yananihusu mimi, yanakuhusu wewe. Kwa sababu hii inamkuta kila mtu. Kila mtu. Na ni kilema ambacho cha kujiepusha nacho kadiri ya maneno tuliyosikia, anasema hii ni dhambi ya kishetani ya hali ya juu. Kwa sababu kutoka katika husuda, Mtakatifu Augustino anasema, huzaliwa chuki, masengenyo, masingizio na furaha ya bahati mbaya ya jirani. Mtu anapata majanga, badala ya kusikitika kweli, unafurahia basi kimempata, au rafiki yangu mmoja anasema kimekupata. Na uchungu unaosababishwa na ustawi mwingine. Ndio maana mwenye husuda daima hungojea anguko lako. Hungojea anguko lako. Nasema ni lini ataanguka? Ni lini atapatwa shida mbaya? Ni lini? Angojee. Huyu ni mtu aliye na husuda, aliye na wivu. Katekisimu ya Kanisa Katoliki nambari 2540 inasema hivi: mngependa kumwona Mungu anayetukuzwa nanyi? Vema, furahia maendeleo ya ndugu yako, na mara moja Mungu atatukuzwa nawe. Nasema furahia maendeleo ya ndugu yako na Mungu atatukuzwa nawe. Mungu atatukuzwa na kile ambacho mtumishi wake amefanya kuishinda husuda kwa kufurahia mastahili ya wengine. Mastahili ya wengine. Ni faraja yangu au ni furaha yangu kuona Wakristo mkipiga hatua. Lakini nikiwa na husuda au na wivu, nikiona kwamba kwa nini huyu mtu amepiga hatua, maana ya mimi kuwa padri maana yake nini? Furaha yangu ni kusema kusikia kwamba kwa huduma yako padre, nimepiga hatua katika makuzi yangu na maendeleo yangu ya kiroho. Sema wapo wengi ambao wanasubiria au walitegemea labda katika kitu fulani wasikie tu fulani anapita katika hali mbaya. Kwa hilo tunamwomba Mungu siku ya leo. Na hivyo lazima kuomba msaada wa Mungu. Tiba nyingine ya wivu, kuomba msaada wa Mungu ili kuepukana na wivu. Tukikumbuka kwamba sisi sote tunajenga mwili mmoja wa Kristo, na katika mazungumzo yetu tukemee chochote kinachoonyesha kwamba hapa kuna husuda, hapa kuna wivu ambao unataka kuvunja mwili wa Kristo, unataka kuharibu kazi iliyo njema. Na Kaini anapoulizwa yuko wapi ndugu yako, anajibu kwa kejeli kabisa. Anamwambia Mungu, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Ni kama anasema I don't care. Sijali kilichompata ndugu yangu. I don't care. Pamoja na kwamba yeye ndiye aliyetenda, na anapohojiwa ni mtu aliyejali. Ndio maana mwenye husuda ni kama hata wakati mwingine akikuona una furaha, una mafanikio, anaumia, lakini ukipata majanga wala hatakuja kukusaidia. Ni mtu ambaye hatajali tena, kwa sababu ndicho alichokuwa anasubiri. Na ndio maana anapoulizwa yuko wapi ndugu yako, anasema mimi si mlinzi wa ndugu yangu. I'm not my brother's keeper. Na anajitoa kabisa, asiyejali. Kwa hiyo nimeongea kidogo kwa kirefu kwa sababu katika amri ile ya 10 ya Mungu inazungumza vile vile hasa kuhusu husuda. Katekisimu inamalizia kwa kusema kwamba nambari 2538, amri ya 10 inataka husuda iondolewe moyoni mwa mtu. Husuda huweza kuongoza kwenye maovu makubwa sana. Maovu makubwa sana. Ndio maana unakuta aliye na husuda huweza hata kumtendea unyama na ukatili hata mtoto mdogo asiye na hatia, kwa sababu tu ana wivu kwa baba au kwa mama, na kuharibu familia. Ulimwengu uliingiwa na mauti kwa sababu ya husuda ya shetani. Katika barua hii, homilia hii ya inasema tunapigana sisi kwa sisi na tunaoneana wivu wa silaha sisi kwa sisi. Kama kila mmoja anashindana kuuangusha mwili wa Kristo, tutaishia wapi? Tumo njiani kuufanya mwili wa Kristo kuwa maiti. Tunajitangaza wenyewe viungo vya kitu kimoja chenye uhai na bado tunakulana wenyewe kama wanyama. Mpendwa, itoshe katika tafakari ya leo ambayo tumezungumza kuhusu madhara, husuda ni nini, madhara yake ni yapi, na namna ya kuishinda dhambi hii ya husuda au wivu unaoleta uchungu katika maisha ya watu.